Aina mbalimbali za upako wa Roho Mtakatifu. Aina mbalimbali za upako wa Roho Mtakatifu ndio somo ambalo tutalianza leo, na tutakuwa tukijifunza walau aina mbili au tatu kutokana na upana wa aina husika kwa Jumapili. Kwa hiyo tunaanza leo somo jipya. Ile ya kanuni ya thamani nafikiri tulizungumza kwa kiasi chake, mambo ya msingi ulishapata. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaboresha thamani yako kwenye eneo la kiroho na kiakili, alafu ukawa na maisha ambayo yana utukufu. Tunakwenda sawa sawa. Sasa leo tunakwenda upande mwingine, upande wa nini? Aina mbalimbali za upako wa Roho Mtakatifu na namna ya kufaidika nazo kwenye maisha. Kabla tujaenda kwenye huo upande, nitakusomea haya mambo. Mimi kwangu ni 14, wewe utachukua ambayo unayataka, ambayo nilianza tarehe 26 mwezi wa 10 kuyaombea kuwa prayer point zangu hadi Yesu anarudi. Mambo 14 mimi nimechagua, lakini nataka kila mshirika wa ABC ayaombe kwa sababu yatabadilisha maisha yako. Jambo la kwanza ni hekima. Andika tu, andika. Unaweza ukaandika hata mwisho wa daftari au hata hapo hapo ambapo uliandika title hiyo, andika hapo hapo. Prayer point za kuombea. Ya kwanza ni hekima. Hekima, maandiko, nitakupa na maandiko kabisa. Kwa hiyo speed yako ya kuandika, ukichelewa usirudie. Mithali 3:13 hadi 17. Mithali 3:13 hadi 17. Maandiko yanasema, heri mtu yule apataye hekima, biashara yake ni ya thamani kuliko biashara ya marijani. Kwa maana yeye aliye na hekima ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, heshima na utajiri katika mkono wake wa kushoto. Alafu maandiko yanasema vyovyote unavyovitamani haviwezi kufanana na mtu aliye na hekima. Kwa hiyo hekima ndio ambayo inaweza ikakufanya uwe tajiri, hekima inaweza ikakufanya uishi maisha marefu, hekima inakufanya uwe na matokeo makubwa hata kama hujashika pesa mkononi. Thamani yako inapanda kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa watu, na kuwa na thamani kubwa kuliko biashara yoyote. Isaya 11:2, Isaya 11:2, kati ya roho saba za Mungu mojawapo ni roho ya hekima. Isaya 11:2, na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ya ufahamu na ya ziko saba jumla, ukianza na roho ya Bwana. Kwa hiyo mojawapo kati ya roho saba za Mungu ni roho ya hekima. Hekima sio kuongea vizuri. Hekima sio kuwa unaweza ukaongea watu wanakuelewa, unajua kutatua matatizo kwa kuongea. Hekima ni roho kabisa, kama ulevi, kama uzinzi, kama wizi. Ni roho kabisa ambayo mtu akiwa nayo wala huhitaji kusema. Kwa mfano mtu akiwa amelewa anayumba, anahitaji kusema nina imani ni mimi ni mlevi. Kwa hekima haipaswi kuwa kitu cha kusema mimi naishi na hekima ya Mungu, ninakiri na hekima ya Mungu. Unapaswa ifike hatua uhitaji hata kusema. Mtu anasema huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Ni roho. Kwa hiyo ni hiyo Isaya 11:2, unapoomba kwenye neno la hekima, Mungu nipe roho ya hekima. Sio tu hekima, nipe roho iniingie kabisa, kama ambavyo mlevi pombe ikimkorea huwa inaanza kudhihirika waziwazi. Nataka roho yako ya hekima ambayo itakuwa waziwazi, haihitaji imani, haihitaji kujieleza ili mtu ajue kabisa mimi ni mtu mwenye hekima. Zaburi ya 104 mstari wa 24. Zaburi ya 104 mstari wa 24. Maandiko yanasema, Ee Bwana, jinsi zilivyokuu kazi zako, kwa hekima umezifanya zote, na dunia nzima imejaa utajiri wako. Kiingereza anasema, Ee Mungu, jinsi zilivyo kubwa kazi zako, zote umezifanya kwa kutumia hekima. Alafu utajiri, dunia nzima imejaa nini? Utajiri wako. Hakuna namna utakuwa na hekima afu uwe maskini. Kwa hiyo kama utafanikiwa kukamata hii roho ikawa halisi, hauwezi kuwa maskini, lakini pia utafanya kazi kubwa kubwa. Mhubiri 8:1 hadi 5, Mhubiri 8:1 hadi 5, maandiko yanasema ni yupi, ni nani aliye kama mtu mwenye hekima? Ni nani aliye kama mtu mwenye hekima? Au ni nani aliye kama mtu awezaye kutafsiri neno? Sasa kutafsiri neno sio neno maandiko, kutafsiri siri, mafumbo, vitu ambavyo wengine hawavijui. Watu wenye hekima ndio wanaweza kufichua vitu ambavyo kawaida vimefichwa, vimefungwa. Hata utajiri ni fumbo, mafanikio ni fumbo, maendeleo ni fumbo. Ndio maana watu wengi wameshindwa kufumbua. Wachache waliofanikiwa wanaitwa matajiri, wanaitwa waliopiga hatua. So unahitaji hekima. Ukiwa na roho ya hekima unafumbua mafumbo.
Unaweza ukafumbua mafumbo ya maisha, mafumbo ya kila eneo. Alafu mstari wa pili anasema ni kwa maana hekima huungarisha uso aliye nayo. Kwa maana yake hata ungekuwa na uso mbaya, una sura ngumu, yani kama ya Masudi, nani alikuwa anaitwa Masudi, sura mbaya. Kama una hekima ya Mungu hakuna atakayeona sura yako, watu watakuwa wanaona matokeo yako. Na hakuna mtu anayetaka uzuri au ubaya wako, watu wanataka matokeo kwenye maisha. Efeso 3:10 inasema ili kwa njia ya kanisa, manake mtu aliyeokoka ambaye ni mimi na wewe, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ipate kuonekana au kuwa halisi kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Mungu ana mpango wa Mungu wa siku za mwisho ni kwamba wanadamu waliookoka ambao ndio wanaitwa kanisa. Kanisa sio hivi tu vya kusanyika. Kanisa ni mmoja mmoja aliyeokoka ndio kanisa. Halafu kupitia wewe hekima ya Mungu katika biashara, katika huduma, katika utumishi, katika ndoa, malezi, uongozi ionekane na kujulikana waziwazi ya kwamba these people are exceptional kwa njia ya watu waliookoka. Efeso 3:10. Kwa hiyo hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Kwa hiyo unapoomba Bwana nipe hekima, lakini sio aina moja, aina nyingi za hekima. Ni fit kila mahali, kila mahali ni exception. Wafalme wa Kwanza 4:29. Mungu alimpa Suleimani hekima alafu na akili nyingi sana. Hekima na akili nyingi sana viachani. Hauwezi kuwa na hekima ukawa mjinga. Hakuna uwezekano. Ukishapata roho ya hekima na uwezo wako wa kiakili unapanda. Hivi huwa viko pamoja. Hakuna namna utaviachanisha. Mwanzo 41 mstari wa 37 hadi 40. Mwanzo 41 mstari wa 37 hadi 40. Farao alimwambia Yusufu akasema, ikiwa Bwana amekufunulia haya, hakuna mtu mwenye hekima na akili kama wewe. Hakuna mtu mwenye hekima na akili. Hekima na akili vinakwenda pamoja. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Zaburi 111 mstari wa 10. Maandiko yanasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema. Kwa hiyo hekima na akili hauwezi ukaviachanisha. Ukiniambia nina hekima halafu una akili ya maisha ni matatizo. Hiyo sio hekima. Unahisi una hekima. Una hekima. Haya, Yakobo 1:5 hadi 7, Biblia inasema mtu wa kwetu akipungukiwa na aina yoyote ya hekima ambayo ukijikagua ukiyapima maisha yako unagundua haipo, maandiko yanasema uombe, Mungu atakupa. Luka 21 mstari wa 15. Maana yake imagine hiyo ni prayer point moja. Utaiomba muda gani? Oh, mimi nashinda na maneno ya maisha. Kila nikijaribu kuomba dakika 5 sina cha kuomba. Una neno. Luka 21:15. Neno la Mungu linasema kwa maana nitawapa hekima na kinywa ambacho watesi wenu wote hawataweza kushindana nacho. Mungu, roho ya hekima ikiwa inatenda kazi kwenye maisha yako, hakuna kitu ambacho kinaweza kukushinda. Umaskini hautakushinda, magonjwa yatakushinda, sijui ndoa zinavunjikaga, wewe utakuwa wa kwanza kukaa nayo mpaka unazeeka nayo, ingawa ndugu zako wote wameshinda. Huwezi kuwa na roho ya hekima alafu kukawa na kitu ambacho mtesi yeyote, mtesi kinachotesa kikakutesa, kwa mujibu wa Luka 21:15. Wakorintho wa kwanza 1:24. Habari njema zaidi ni kwamba Yesu uliyempokea ana vipande vikubwa viwili. Upande mmoja ni nguvu ya Mungu, alafu upande wa pili hekima ya Mungu. Yesu 50% ni power of God, 50% ni wisdom of God. Kwa hiyo unaweza ukaanzia hapo kama mtaji. Ombi langu la pili ambalo naliomba ni kibali. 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 Mimi siwezi kwenda sehemu nikaanza kuongea watu wasinipende. Kosa labda wanaweza kawa wanipendi kwa muda wanaponiona. Nikishika tu mic kuongea au nikianza kuongea basi wote wanakuwa mashabiki wangu. Hakuna mtu anaweza akanikataa mimi. Haiwezekani. Sikatariki. Mimi ni kama oxygen. Samueli wa kwanza 10:1 hadi 5. Samueli wa kwanza 10:1 hadi 5. Huyu ni ndugu mmoja anaitwa Sauli. Baada ya kutiwa mafuta au baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, maandiko yanasema alipoondoka pale alikutana na watu wanakwenda ibadani, wameandaa sadaka kwenda kumtolea Mungu. Walipomwona yeye wakamgeuza yeye kuwa sadaka, wakamgeuza yeye kuwa madhabahu, wakachukua sadaka wakampa yeye. Kwanza walikuwa wamfahamu, maandiko yanasema kwanza watakusalimia, wakamsalimia mtu asiyemjua, na wakasema tunajisikia sadaka zisifike kwa kuhani, wewe ndio uchukue hii mikate nenda nayo, Tumeahirisha kutoa kwa Mungu, wewe ndio Mungu kuanzia muda huu. Nehemia 2:1-8. Nehemia 2:1-8. Hizi ni prayer point zangu. Nehemia 2:1-8. Lakini ambacho natamani, maana yake usije ukaandika tu, hatuko hapa kwenye mashindano ya kuandika insha na notes. Hatutaki kutoa kitabu cha maombi. Tunataka kuona maisha yako yana utukufu. Kwa hiyo kama hutayaomba haya, yaache hapa. Subiria tuanze somo. Kwa maana yake siwezi kupoteza dakika zangu 10 kuelezea haya alafu usiyaombe. Kwa maana yake maombi yako yale mengine yote ya matatizo achana nayo, anza kuomba haya tu. Nehemia ukienda mstari wa 8 anaeleza kwamba mfalme alimpa kila alichokiomba kwa kadri ya mkono mwema wa Mungu uliokuwa juu yake. Neno kibali maana yake kwa lugha nyepesi ni mkono wa Mungu ulioko juu ya mtu. Kiwango cha mkono wa Mungu una levels. Ukiwa wa chini utapokea favor za chini chini. Ukiwa na mkono wa Mungu wa wastani utapokea vya wastani. Ukiwa na mkono wa Mungu mkubwa pia hata supply yako inakuwa kubwa. Mkono wa Mungu unatofautiana, ndugu zangu. Kuna vitu alikuwa anapewa Yesu hawezi kupewa wanafunzi. Amewaambia waende mjini, kijiji kinachowakabili, watamkuta punda na mwanapunda, alafu wakiulizwa waseme tu Bwana ana haja naye. Watu sasa, Bwana yupi huyo? Yesu. Ah, peleka, haina haja. Yaani punda ni wa mtu na ana kazi naye, lakini tena hajawahi kupandwa. Punda ambaye hajapandwa na mtu, maana yake mpya. Mtu aliposikia ni nani? Yesu akibali. Wao walikamatwa, wakaambia mnampeleka wapi? Kamata wezi hawa, wanataka kupeleka wapi? Bwana ana haja naye. Bwana nani? Yesu. Ah, peleka, peleka, peleka. Maana yake unaweza ukaelewa hiyo revu ya kibali. Nakumbuka wakati anataka kuandaa Pasaka, maandiko yanasema aliwaambia waende njia fulani, watamuona mama na mtungi kichwani, wamfuate, nyumba atakayoingia waingie humo, alafu waambie Bwana anataka kuja kula Pasaka hapa. Anakodi bila pesa. Yeah, hakuna aliyeuliza, walimwandalia ghorofani. Yeye na wanafunzi wake wakakaa bure siku walizokaa sijui ni ngapi, na wakala wakaishi kwa huduma za hao wenye nyumba. Sema kibali. Wewe unahangaika kutafuta kazi. Huwezi ukaoperate kwenye kibali ukawa na scarcity, haiwezekani. Yaani uwe na kibali alafu na uchache, haiwezekani. Isaya 55:5 maandiko yanasema kwa kuwa Bwana atakufanya kuwa jemedari wa kabila nyingi, watu usiowajua utawaita watu usiowajua, nao watakuitikia, kwa kuwa Bwana Mungu amefanyaje? Amekuchagua. Watu usiowajua, watu usiowajua, strange people, strange nations, mataifa usiyoyajua, utayaita yatakuitikia, kwa sababu Bwana amekuchagua. Mkono wa Mungu uko juu yako. You are a special person. Sio amen. Yaani haya ni mambo ya kuomba Recho. Amen peke yake haitatosha, utaishia kuruka hapa. Ukaombe. Usipoomba inaishia amen. Mimi nakufanulia ili ukuomba kuwe rahisi yani. Kwa sababu mimi ni maana yake nafafanuaga hivi kwenye moyo wangu na akili zangu, nageuza prayer point. Sasa naona unapaswa kufanya hivi. Jambo la tatu ambalo naliomba mimi ni uwepo unaoshikika wa Mungu. Tangible presence of God. Uwepo unaoshikika wa Mungu. Unajua kuna aina za uwepo wa Mungu. Kuna aina kubwa tatu za uwepo wa Mungu. Aina ya kwanza inaitwa omnipresent. Omnipresence of God. Omnipresence of God. Yaani maana yake Mungu yuko hapa, yuko hadi chooni kule. Yaani Mungu yuko kila mahali, hadi hospitalini ambako watu wanakufa kuna uwepo wa Mungu. Lakini ni uwepo wa Mungu ambao hauna kazi. Kama ambavyo hata humu hewani kuna charge za umeme zinaweza watu wenye nguvu na ujanja wakija wanaweza convert charge umeme ukaanza kutoka kwenye hii hewa tunayovuta. Lakini hiyo nguvu haina matokeo kwa sababu hakuna aliyeweza kuikamata. Kwa hiyo kuna nguvu ya Mungu iliyoko kila mahali. Umewahi kusikia watu wanasema Mungu yuko kila mahali? Ehe. Sasa huo ni uwepo wa Mungu ulioko kila mahali. Lakini kila mahali kuna watu wanauawa. Kila mahali kuna ajali zinatokea na uwepo wa Mungu upo. Uwepo wa Mungu wa kila mahali hauna kazi mpaka uwekwe kwenye matendo. Aina ya pili ya uwepo wa Mungu unaitwa Emmanuel. Mungu pamoja nasi. Kila mrokole anao. Huu ni kwa ajili ya warokole. Jina lake ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja na mtu anakaa ndani yako, anaishi ndani yako tangu ulipofanyaje? Lakini unaweza ukafa maskini kama Lazaro. Kwa sababu uwepo wa Mungu ndani yako hauna matokeo kama hautakuwa unajua namna ya kufanya Uwe halisi. Kwa mfano, wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu ndani ya chombo chao. Si sawa?